Karibu wanadarasa, basi tutaendelea na somo letu. Leo tutaenda kujifunza na kujua ni vipi naweza nikatatua matatizo ya storage. Unaweza kuwa na storage yako kwenye simu, afu storage yako inajaa bila sababu. Kwa kinachokuwa kimejaza zile ni data ambazo zinakuwa zinatoka internet, inaitwa cache files. Kwa cha kufanya unaenda kwenye storage yako, kwa mfano ndo kama hii. Nitarudi nyuma, nenda kwenye internal storage hapa. Labda storage yangu hapa mimi ni 16, lakini niliyotumia ni 12.8, lakini nikiangalia kwa uwiano wa vitu nilivyo navyo kwenye simu hizi 12 bado sijazifikia. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitarudi nyuma kwenye menu kuu, kwenye menu nitaenda kwenye apps, nitaenda setting, kienda setting nitaenda kwenye apps tena. Kwenye apps hapa nitaenda kuangalia saa app gani ambayo ina MB kubwa tofauti na venye nili download. Nitashuka hapa nitaangalia kama Chrome hapa mara kwanza ilikuwa imenitumia ilikuwa na MB nyingi sana. Kwa hiyo nikai disable kwa sababu inahifadhi sana cache files. Kwa hiyo nitaenda kutafuta kitu kingine ambacho kinajaza tena mafaili yangu. Nikuta hapa nitakuta hii Google Drive kwa ajili ya kuhifadhia mafaili ya Google. Lakini mafaili inahifadhi online. Kwa hiyo haiwezi kuchukua tena nafasi kubwa kiwango hiki. Kwa hiyo nitaenda kwenye storage. Nenda kwenye storage hapa nitakuta data ambazo nimeziweka ni 684 na total zake ni 684. Kwa hizi ni MB ambazo ziko free ambazo ni imezihifadhi tu pasipo sababu za msingi. Kwa hiyo nita clear data. This app will sema all of this application data will be deleted permanent and this include files, setting, accounts and database. Yote haina shida sababu Google Drive inahifadhi vitu online, kwa haina shida. Kwa nita clear, alafu nitarudi tena nitaangalia app gani tena nyingine. Nitaenda nitaikuta Facebook kwa kutumia tu uwezo tu wa kawaida. Facebook tunajua haiwezi kuhifadhi vitu vingi sana kiwango kwamba itumie MB 235. Kwa nitaenda kwenye storage tena, nitaangalia application ina MB 45, alafu kuna data zina MB 90. Kwa nini nitachokifanya, application nitaiacha, lakini nita clear data. Kwa hiyo data za Facebook hazina kazi. Alafu nitaenda sana, nitarudi nyuma, alafu nitaenda sasa kuangalia kwenye my storage, kwenye my files, yeah. Nakuta hapa MB zimeongezeka hapa kwenye hii internal. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo tu. Kwa hiyo ni jambo la kwenda setting na kuangalia kitu ambacho kimechukua uwezo mkubwa au yes, unafanya ni hivyo tu. Don't forget to subscribe and to share this video to others. Please subscribe in the below button.